Nilivyosema kila timu ina falsafa yake. Ukiangalia ni timu mbili ambazo zina falsafa tofauti. Mimi nafikiri atakayekuwa amejiandaa na falsafa yake nzuri kabisa ndio atakayeshinda game hiyo. Sisi tumejiandaa kuhakikisha lazima tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Swali la pili.
Na baadhi ya wachezaji tutaendelea kuwakosa. Ukiangalia kama Jonas Mkude ndio kwanza akaanza mazoezi jana, Kibu Dennis na yeye bado kidogo anahangaika na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutakosa katika game ya kesho, lakini waliosalia wote wako vizuri kabisa katika kiwanja cha mazoezi na wanafanya vizuri mazoezi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Karibu.
Nafikiri timu kama Simba kuacha pointi 10 ni pointi nyingi, na timu ambayo katika misimu mitatu minne tumekuwa ni mabingwa wa nchi hii, kwa hiyo hatuwezi kuwa vizuri zaidi kutokana na tumezoea katika kwa hivi, lakini kwenye mpira ni vitu ambavyo vinawezekana. Pointi 10 ni nyingi, lakini bado safari ni ndefu ya ligi. Nafikiri sisi cha msingi ni kufocus katika game zetu, kila game tunaocheza tupate pointi 3, hatimaye tutaangalia mpaka mwisho itakuwaje.
Swali la tatu.